Bangi, pombe na sigara safari, Your Honor. Ilikuwa bangi, hiyo pombe KK na sigara safari, Your Honor. Na hiyo Senator, pombe inaitwa Senator, Your Honor. Hiyo ndio naomba msamaha. I think hizo vitu nilikunywa ndio ilikuwa inanichanganya kichwa, Your Honor.
So mashtaka unakubali unakubali.
Nakubali mashtaka, Your Honor.
Mr. Gikunda, do you have your file for statement of facts?
I do have the file, Your Honor.
You read it, the facts?
Yes, Your Honor. On the 10th of January 2021, at around 15:00 hours, the complainant in this matter, one Mary Nyaguthi, who is a sales lady at World Collection Shop located along Biashara Street, was briefed by a sales lady by the name Caroline Wangui that a suspect by the name Wycliffe was at a shop and was creating disturbance, Your Honor, by insulting and threatening and pulling down the banner of the said shop, Your Honor. Your Honor, the said sales lady raised an alarm and the police officers who were nearby came and arrested the accused person in this matter. He was escorted to Central Police Station, and upon completion of the investigation, the accused person was charged with the offense before this honorable court. That is all, Your Honor.
Haya maelezo ni ya ukweli?
Your Honor, Mary Nyaguthie Mgongoi, huyo ni my aunt mwenye amemlea na Caroline Kinyua, Your Honor, huyo ni mke wangu, Your Honor.
Kwa hivyo maelezo ni ya ukweli.
So au ni familia yangu, maelezo ni ya ukweli, Your Honor.
Bali mashtaka wewe mwenyewe. Any previous records?
No previous records, Your Honor.
Uko na shida zozote ama uhalifu yoyote ambao ungetaka kueleza koti kabla ya kutoa hukumu?
Your Honor, ningetaka kuomba Caroline Kinyua Wangui anipatie watoto wangu kwa mimi kenye niendanga huko Revlon, nataka haki ya watoto wangu, Your Honor. Na tulikuwa tunaishi pamoja, Your Honor, wakanitafutia makosa nikaenda in Australia. Vile nilitoka jela nikapata wamehama. Na penye tulipatana na wapo, Your Honor, ni ya Revlon Plaza. Tulikuwa tunaishi ECD na wao pamoja, Mary na Caroline, lakini vile walikasi iliisha, Your Honor, wakaona nimekuwa adui, walihama wakaenda sijui usaidia kwenda wapi, Your Honor, sikutaka kujua huko. Lakini mimi, Your Honor, huko nikiendanga pia nataka haki yangu kama mzazi, nipewe watoto wangu ambao tulizaa na Caroline Wangui. Hata kama sitawapewa, Your Honor, nikuwe tu nikionanga watoto wangu. Hiyo tu ndio inanisumbua naendanga huko, na mimi siendi kuleta shida yote. Ni vile nimekuwa suspect saizi, nikipita ninakuwa kama adui, Your Honor.
Lakini umekiri mbele ya koti pia una shida ya kutumia madawa.
Nimekubali, Your Honor, hizo ni vitu ninatumia na Your Honor, mbele ya koti ningeomba niwache.
So are you fit then to be given access of custody of your children kama unatumia hizo vitu zote umeeleza koti? Are you fit really?
I'm fit, Your Honor, nikitumia inanipeanga nguvu ya kufanya kazi.
No, seriously, when the children, when you're on high on bhang, pombe, sigara na senator, are you fit really to have your children, custody, even access?
Yes. No, mi ningependa hata Your Honor nionange watoto.
But when you are high, would the court give you custody of your children when you are high on all that? Do you think that any court will give you custody?
No.
Do you think that even Caroline would be willing to have you or to have the kids see you in that state?
But Your Honor, nikipata Caroline, those are my starehe, Your Honor. When I smoke bang, I smoke cigarette, I drink Senator, those are my sikunywi nikiwa kazi ama nikiendesha mashine, Your Honor. Those are things nakunywa nikifurahia. That's why I like Senator. Nikivuta sigari safari, nasikia niko safarini, Your Honor.
Nikikunywa Senator I feel very happy. Nasikia niko na nguvu, Your Honor.
Uko safari ya kwenda wapi?
Ya kufikisha BBI, Your Honor, mimi nang'ang'ana ndio tupate BBI, nipate Caroline, nipate watoto wawili, tukue na BBI, Your Honor.
Wacha safari.
Hiyo ndio safari yangu. Sing'ang'ani na kitu kingine, Your Honor.
Safari inakupeleka safari ya BBI.
Yes, Your Honor.
And Senator takes you to where?
Safari ya kwenda Canaan, Your Honor.
And Bangi now takes you to where?
Bank.
Because safari.
Tu ni bank nikuwe na pesa niende cooperative, Your Honor, kuchukua pesa, Your Honor.
And the other one you said was ice.
Sorry.
Ice. Did you say ice?
I say I use bank one,
Yeah. Safari cigarette?
Safari cigarette, Senator.
Senator. And then there was the ice. Did you say the other one was...
I didn't understand the ice, madam.
Ile ya kwanza ulikuwa umesema ni gani?
Ya kwanza na, oh, blue ice, blue ice, yes.
Ile kali. Oh, blue eyes, yes.
Because I like my team, mimi ni team kubwa, Blue Ice team Chelsea, madam. Hata ukiona niko na blue, so Blue Ice sikunywi kwa ubaya, ni vile nakunywa vitu za starehe na ni vitu zenye zinanifanya poa, Your Honor.
Okay. All right.
Na sijakunywa nipasue nipige mtu ama nifanyie mtu yoyote kitu mbaya. Hata Caroline nikimkatia ni mkubwa kwangu, kama si hizo Blue Eyes ilinipea ujasiri, madam, singeenda kwake. Lakini vile nilikunywa kunywa nikalewa kidogo, ndio Caroline aliona, niliona amekuwa kama kasichana kadogo, amekuwa ka beautiful. So asianze kunidarau ati kwa nimelewa. Hiyo levi ndio ilifanya nikakuwa na ujasiri ya kumbembeleza na nikamuoa na nikamueleza, nikamkatia kwa sababu ya hiyo pombe. Kama sio hiyo pombe inaitwa Blue Eyes, my dear, singe deal na huyo mwanamke. Let me tell you the truth. Ni muold kwangu, lakini kwa vile hiyo pombe Blue Eyes ilinipea nguvu, nikaona Caroline ni mdogo, Your Honor. Hata tukiendanga kwa bar, Your Honor, ukiwa hivi unaweza ona mama ni mzee, lakini ukikunywa kunywa Blue Eyes, Your Honor, unaona ameanza kuwa kakitu kapoa, kasichana kazuri. So Your Honor, Blue Eyes si mbaya, ni vile napenda timu yangu Chelsea, Blue Eyes, Your Honor.
Okay. I have heard you, so the court will need time so that we also get a probation officer's report to see how he can be assisted.
Yes, madam. Yes, madam.
So you come back on the 28th of January, 28th January for a probation officer's report.
Yes, madam. Yes, madam.
Okay?
Yes, madam.
And that will assist the court and also assist you to see which way you can be assisted. Okay?
Yes, madam.
But where you will be, if you're remanded in custody, you might not get the four, the safari and the rest. You'll be remanded in custody until then.
Mpaka 28 wenu, madam.
I said 28th of January.
Nibaki custody, madam. Si ningeomba kama ni hizo vitu niache niendelee kuchapa kazi, Your Honor. Ama kama conductor, mimi ni makanga, Your Honor. Napenda kujisaidia, Your Honor.
We'll see on the 28th, the government is going to take care of you until then.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.